السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي وفقنا وإياكم في هذه المواسم المباركة، مواسم الذي أقسم الله بها، فقال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. وكما قال عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيهن من هذه الأيام. قيل: يا رسول الله، ولا جهاد في سبيل الله؟ قال: ولا جهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يخرج بشيء. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba mwenye kuafikia, mwenye kutubadilishia masiku, kila kukitoka msimu mmoja huingia msimu mwingine wenye baraka. Yote hino ni rahmatan, ni masikitiko au ni rehema kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia na kutuchagua kuwa katika watu wameeza kupata masiku 10 bora ya dunia au masiku 10 matukufu katika mwaka mzima. Hii ni neema kubwa. Lazima kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atubarikie katika maisha yetu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wala in shakartum la azidannakum, wallahi ikiwa mutanishukuru nitawazidishia. Wangapi ambao kwamba wametamani kumaliza masiku haya hawakupata fursa? Wengine wamekufia wakiwa haji, hata ibada ya haji hawajaifanya. Wengine juzi tu tuliwazika, walikuwa na azma, tikiti tayari, pasipoti, kila kitu, ngoja siku asafiri, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu ishapita. Lakini kila siku tukizungumza, innamal a'malu binniyat, nia, we will be judged by our intentions. Nia zetu ndo zenye kuangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni fursa kubwa ikiwa Mwenyezi Mungu ametuteua tukafika msikitini mapema siku ya Ijumaa, tuko katika masiku 10 bora. Je, fadhila gani tuweza kumlipa Mwenyezi Mungu? Ala aqalli tusemeni tu alhamdulillah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani sifa mbili za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Kuwa si kila mmoja mwenye kushukuru. Kwa hivyo tujiangalieni, balil insanu ala nafsihi basira. Mwenyezi Mungu atuambia wa qalilum min ibadi yashkur. Ukitaka kujua kuwa sisi ni katika watu ambao kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu, waja Mwenyezi Mungu bimaana sisi tuko karibu na Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an ametuambia wa qalilun, na wachache, bimaana si sote wenye kumshukuru Mungu. Wa qalilun, na wachache katika nani? Min ibadiya, katika waja wangu, bimaana si sote wenye kutoa shukrani. Kwa hivyo ni lazima tujifundisheni, tujizoesheni kuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe katika fungu la ibadi ya shakur, wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika masiku ambayo kwamba biittifaqul ulama, maulama kwa kukubaliana wote, tuko katika masiku bora miongoni mwa masiku ya duniani, the best days, ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia hizi siku kwa kusema walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu ameziapia, na Mwenyezi Mungu wakati atakapoapa kuweka kiapo kwa kitu chochote, kile kitu ni bora. Ukiangalia katika Qur'ani ameapa kwa wakati, wal asr wal layli wadhuha wa halumma jarra, tuzijazeni wenyewe ujue nyakati hizi ni bora, na masiku haya ni bora kuliko masiku hata ya ndani ya Ramadhani, ni bora kuliko masiku ya ndani ya Ramadhani. Maulama wakaulizwa kwa nini? Wakasema kwa sababu ya siku moja imefanya masiku days ziwe ni bora hizi 10 kwa sababu ya siku moja tu ya Arafa. Ndio taona masiku haya tuliokuwa nayo ni bora kuliko masiku yoyote ambayo kwamba utataja wewe. Lakini ni usiku, nights ambazo kwamba ni bora. Hakuna nights which are better than the last 10 days, 10 nights of Ramadan. Zile siku 10 za Ramadhani za mwisho usiku, hakuna usiku bora kama zile 10, kwa sababu ndani kuna Lailatul Qadri. Na jambo lingine la kufanya haya masiku yawe bora, kando Mwenyezi Mungu kuyaapia na kuyatukuza, ni pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu ala nabi, akitueleza ya kuwa ma min ayamin, hapana ama hakuna katika masiku, al-amalu salih, matendo mema yoyote utakayokufanya, ya hesabu ni swala, kutoa sadaka, kumsaidia mwenzako, matendo yoyote mazuri, sunna utakazokuzifanya. Mtume asema ma min ayamin, hamna, hakuna katika masiku al-amalu salih, matendo mema ambayo kwamba utakayoyafanya, ahabbu ila Allah, hupendekeza zaidi au Mola huyapenda zaidi, fihinna, katika haya masiku 10, katika haya masiku 10 hakuna amali yoyote nzuri mja atakayoyafanya Mwenyezi Mungu hupenda zaidi. Suala litakuja siku nyingine, Mungu hayapendi? Hasha wakalla, matendo yote mema siku zote Mungu hupenda, lakini hupenda zaidi ukiyafanya katika haya masiku 10. Kama vile ukiwa na mwanafunzi wako au ukiwa na mtoto wako. Kuna mtoto mmoja wote wapenda, anawapenda nyote watoto, lakini kuna mmoja ambaye kwamba ni kihubi chako, wampenda zaidi kuliko wengine, kidogo daraja yake kwa juu kidogo kuliko wengine. Na amali Mwenyezi Mungu siku zote huzipenda.
Lakini hupenda zaidi amali njema tukifanya katika haya masiku. Mwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Maswahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na hamu na ghamu, washajua jihadi ni bora, kwa sababu Mtume ashawaambia hakuna zaidi ya jihadi. Swahaba walikuwa wapigana, wengine walikuwa wamepumzika wala tende. Waliposikia atakayekufa katika jihadi moja kwa moja mpaka peponi, alizitupa zile tende zake tatu, akumaliza kula akaenda akauliwa akaingia peponi. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wala jihadun fi sabilillah, hata kama kupigana katika vita si bora kuliko mtu kufanya matendo haya mema katika masiku haya? Mtume akamtoa sharti akasema, wala jihadun fi sabilillah, hata kama ni vita kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, humshindi yule ambaye kwamba atakaye kufanya matendo mema katika siku hizi 10 bora. Lakini akaweka kiwango akasema, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, amejitoa muhanga kwa nafsi yake na mali yake, na hakuregea na kitu chochote na akafa huko huko. Huyo ndo atamshinda mtu ambaye kwamba yuko katika masiku 10 haya bora. Tupige zama zetu, kuna jihadi gani tuliokuwa nayo? Kwa hivyo ni fursa kubwa tuliokuwa nayo leo sisi kufanya mambo mema katika masiku 10 haya. Ndio mada yetu tukapendelea tuzungumzeni ni yapi ya kufanywa katika masiku 10 bora haya. Je, ni swala tu zatosha kwa jamaa? Je, Mtume ametuambia jambo gani zaidi ili na sisi tujue kuwa kuna sunna mahjura, kuna sunna zilizogurwa watu wameziacha, sunna ambazo kwamba ni kubwa na Mtume akazisisitiza zaidi katika siku 10 kama hizi. Kwanza tukiangalia zile vitu ambavyo kwamba kawaida tunazozifanya kama swala. Swala kila siku watu waswali, zimekokotezwa, lakini tujue swala yako ya leo ya Ijumaa, swala yetu ya alfajiri, swala zetu tuziswali tangu siku ya kwanza mpaka leo tulipofikia, Mwenyezi Mungu hupenda zaidi. Sunna ya Ijumatatu, sunna zozote uliofanya, Mungu hupenda zaidi. La kwanza ni swala zetu, tujihimizeni sana. Jamaa, je, napata jamaa mimi? Siku kama hizi ni bora, Mungu hupenda swala zetu. Na swali vipi swala zangu? La pili, sunna kablia na baadia, sunna za Ijumatatu na Alhamisi. Ijumatatu ya ngapi imenipita ama Alhamisi ya ngapi tangu Dhulhijja iingie? Ni Alhamisi ya kwanza imetupita. Je, tumepata fursa ya kufunga? Ambao kwamba sunna hii Alhamisi ukifunga huwa ni bora zaidi kuliko sunna za Alhamisi zote za siku zingine unazozifunga. Si mimi nilosema, hadithi ya Mtume, ma min ayamin al-amalu salih. Kwa hivyo tuangalieni hizi ibada ambazo kwamba Mungu huzipenda, ambazo kwamba kuzifanya huwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuje katika funga ya siku 9. Ni sunna kubwa, mpaka Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliulizwa, je, hizi siku 10 ni bora mtu kufunga siku 9 hizi? Akasema naam, kwa sababu madamu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min ayamin al-amalu salih, kwa hivyo kufunga ni katika matendo mema. Kwa hivyo mwenye kufunga siku ya kwanza mpaka siku ya 9, huyu ujura wake ama ujira wake, thawabu zake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu huipenda zaidi sunna kama hino. Ndio tutaona tukaekewa, ili sisi hatukuenda haji, hatukupata fursa ya kwenda haji, lakini tuna fursa na sisi kupatiliza thawabu ambazo kwamba zitalingana, si sawa sawa, Lakini tutakuwa twajifananisha na wao. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika ya masiku 9 ilikuwa akihimiza sana watu kufunga katika masiku 9 kama haya. Leo sisi tuko wapi na funga? Balil insanu ala nafsihi. Maswahaba walikuwa wakihimizana katika mambo ya kheri, kila mmoja hupigania. Twakumbushana kila siku. Maswahaba waliulizwa, mbona wafanya sunna nyingi? Maswahaba kuuliza thawabu na madhambi. Sisi leo mwambie mtoto wako, umhimize mtu, oh, sunna hii, swala ya sunna. Shekhe, walazimisha sunna? Kwani ni thawabu? Kama ni thawabu si lazima. Sunna nikiacha napata madhambi. Fikra yetu ziko finyo katika thawabu na madhambi. Maswahaba katika thawabu na madhambi hawaangalii, waangalia niko karibu vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Sunna, sahaba afanya sunna, aulizwa asema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama miongoni mwa wenye kuwa karibu na mimi ni wenye kufuata sunna zangu. Leo sisi tuko mbali na sunna ya Mtume, lakini sunna za kina Cristiano, za kina Messi, mashallah, kunyoa idi itakuja tuona tunavyonyoa, kuku si kuku, bata si bata, kile kitwa na mzee asikia raha, mwanangu stela mpya hii. Ni sunna za kina Messi, sunna za ambazo kwamba nini maana sunna? Sunna ni mwenendo kilugha. Musini miskoti vibaya kuwa sunna za Mtume. Sunna kilugha, nini maana sunna? Sunna ni mwenendo, ni mwenendo kilugha. Kwa hivyo zile sunna za wao kufuata ni kwa nini watoto wetu katika kunyoa, mavazi yetu, katika kila kitu chetu tutaona twawafata wao. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallama, maswahaba waliulizwa wakasema, la kwanza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo Mwenyezi Mungu alisema mwanadamu hatojikurubisha na mimi isipokuwa akifanya faradhi zake. Na katika faradhi zake maulama wakasema huwezi kutimiza faradhi ikiwa sunna hushikamani nazo. Balil insanu ala nafsi basira. Tujiangalieni wenye kuacha sunna. Swala za faradhi tunaona nyingi twazikosa. Kwa sababu ya nini? Sunna ambao kwamba sunna maulama wamesema ni katika fence ya faradhi. Leo nyumba zetu tumetia CCTV, tumetia fence, tumetia ili nini? Mwizi asiingie kuharibu, mnyama asile miti yako. Kwa hivyo umeprotect faradhi nyumba yako kwa ajili ya watu wasi intrude, wasiingie katika nyumba yako kuiba au kuharibiwa. Mwenyezi Mungu ametuwekea na Mtume sunna ili iwe ni kinga za faradhi zetu. Leo imefika wakati faradhi tumeziacha, turegeeni nyuma katika sunna zetu. Sunna tumezitupa sana. Katika sunna bora ambao kwamba watu wameziacha ni kufunga siku 9 hizi. Tufanyeni bidii. Ikiwa umepitikiwa siku 2, siku 3, basi yatakayobakia tujaribuni tusipitikiwe au tusipitwe, ila na sisi tumehudhuria kufunga. Na katika funga kuna siku moja ambayo kwamba ni bora, nao ni siku ya Arafa, ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote atakayekufunga siku ya Arafa au saumu ya Arafa hutosheleza kuwa ni kafara, hukufutia madhambi mwaka uliopita na mwaka ambao kwamba uko ndani yake. Suala ni kubwa hili. Siku ya Arafa itafika, watoto wetu ya kusikitisha, hata tuwezi kuwahimiza watoto wetu katika kufunga. Tukasema leo tuwaelimishe watoto wetu, mwanangu, leo ni Arafa, tujaribu. Leo nyumbani hakupikwi. Leo ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuahidia Tukifunga madhambi yatafutwa. Tumekewa saumu ya Arafa kwa ajili ya kitu kimoja. Wale mahujaji kule Maka si sunna kufunga katika Arafa, bali maulama wamekwenda kusema ni makruhu haswa. Ukiwa hujaji na wewe wafunga ile siku, wewe ni special kufanya ibada. Akatokea sisi ambao kwamba hatukuenda swaumu za Arafa, lakini ikiwa baba mwenyewe kufunga mbala, sisi wazazi kufunga, balil insanu ala nafsi basira, utakasirikiwa siku nzima. Huyo mtoto atakuwa hali gani? Ikiwa sisi waalimu, sisi ambao kwamba ni vigizo vema, kufunga ni balaa, tunataka mtoto afunge kweli? Kwa hivyo ni lazima sisi kama vigizo vema ndani ya nyumba, katika mujtamaa, ni mzazi, ni imamu, ni yoyote, lazima tuwe kigizo chema katika funga zetu, especially siku ya Arafa ambayo kwamba iko katika siku 10 hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziboresha. Katika sunna nyingine ambayo kwamba tumeiwacha, kuna sadaka. Leo watu wanafunga, alhamdulillah. Yasikitisha misikiti kwetu, maji Ramadhani mpaka Ramadhani tena, na mtu aleta maji kwa hasira, shekhe, maji yangu haya. Siku hizi bora kutoa sadaka ambao kwamba ni bora, Mwenyezi Mungu hupenda zaidi. Leo wangapi ambao kwamba sadaka zetu za maji tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu sadaqa saqyul maa, bora ya sadaka ni kumnyisha mwenzako maji. Vipi utoe maji kisha kando na maji huwa wewe umemfuturisha mtu, umemfunguza mtu mwadhini. Kwa hivyo tujaribuni sadaka zetu, tena hasatan katika watu waliofunga ni misikitini, tende. Wallahi yasikitisha, wenda msikitini watu wafunga siku 9 tu watizamana, yani hakuna hata mmoja akatoa sadaka ya tende. Tende tu ukatoa tu ukaika pale, ukamwambia mwadhini, sanuri bwana, hizi tende na eka, hata mtu pia sijui, eka tu pale, atake kupita atachukua tu maji. Kwa nini twahimiza vitu kama hivi? Kwa sababu masiku bora yatatupita. Sisi tunaona ni Ramadhani mpaka Ramadhani, kwa sababu tumekea uchumi wetu just kwa Ramadhani, ambapo kwamba ni ibada mbaya ikiwa twategea. Ukifanya ibada kwa kutegea ni ibada ambayo kwamba twamjaribu Mungu. Kwa hivyo tujaribuni sana na sadaka zetu, na jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili jambo wengi katika sisi tumeghafilika nalo, ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baada ya kusifu masiku haya bora, akasema faakthiru fihinna, zidisheni katika haya masiku 10 bora, at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Mambo matatu Mtume atufundisha, ajua umma utakuja watu wataghafilika, watu watakuwa katika mughafala. Ndo akafunga katika hii hadithi kuongezea akasema faakthiru, basi zidisheni, fihinna, katika haya masiku 10, at-tahlil. Nini maana tahlil? Ni la ilaha illa Allah. Watakbir, nini maana takbir? Allahu akbar. Watahmid, nini maana tahmid? Alhamdulillah. Ndio tutaona maulama akatuwekea hizi takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hizi takbira maulama wakazigawanya, wakasema ndani ya hizi takbira vile Mtume alivyosema zote ziko, zote tatu ziko ndani. Je, tuzilete wakati gani? Hapa ndio wengi wetu tumeghafilika.
Mafukaha wametueleza katika takbira zimegawanyika mara mbili, kuna muqayyad na kuna mutlaq. Tuanzeni na mutlaq ya pili. Mutlaq ni aina ya takbira hizi tuzisema hizi kuwa ni sunna, tuanzeni kuzipiga tangu siku ya kwanza mpaka siku ya 13, ayamu tashriq. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kutuhimiza akasema, wayadhkur isma Allah fi ayami ma'lumat, na mtajeni Mwenyezi Mungu katika masiku maalumu. Masiku maalumu siku gani? Maulama wametafsiri kama Ibn Abbas akisema ayamu ashri min Dhulhijja, siku 10 za Dhulhijja. Ndio tukaambiwa tangu tarehe 1 tukiwa barabarani, kazini, sijui kuna shida gani kazini tukisema hizi takbira Allahu akbar, wewe mwenyewe tu ndani ya majumba, sokoni. Ikiwa Ibni Abbas na Ibni Umar na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, maswahaba wakubwa Abi Huraira na Ibni Umar, kana walikuwa hawa wawili yakhrujani, wakitoka ila suqi, katika soko ya Madina, siku kiandama tu maswahaba hawa watoka waenda katika masoko wakileta hizi takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Kisha tuangalieni sera, tuambia thumma, kisha annasu jami'an, watu wote sokoni, majumbani, wapi, wasikia takbira wote kwa pamoja, mpaka watu wasema twafikiri ni siku za Idi, sauti zinavyopaa. Leo madukani mwetu, basi jamani, hatuwezi kusoma tasimu pia ikatukumbusha Allahu akbar, takbira. Majumbani mwetu tuongoja siku za Idi tarehe 9 tuweze kushindana, wapiga takbira leo wale wafata hivi na huyu kesho siku ya Idi apiga takbira. Ndo hali zetu, hali zetu kushindana tu. Sijui ugonjwa huu utaisha lini. Hatushindani katika tangu siku ya kwanza majumbani, kazini, ndiani, watu wakaleta takbira. Suala litakuja, mbona misikitini hatupigi siku ya kwanza mpaka tarehe 13? Kwa sababu wa mafukaha wakasema hizi takbira tunazozipiga tarehe 9 mpaka tarehe 13, alfajiri ya tarehe 9 ya Arafa yaitwa takbira ambayo kwamba ni muqayyad, kwa wakati maalumu. Ndio tutaona misikitini kwetu tangu wazee, tangu wakati huo, ikifika tarehe 9 ndio watu waanza kupiga takbira ndani ya misikiti kwa nguvu. Lakini sokoni na njiani maulama wameweka tuweza siku yote, kama alivyokuwa akifanya Ibn Umar na mwingine sahaba mwingine ni Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Je, hizi sunna tangu jana au juzi tulivyoanza tarehe zetu za Dhulhijja, wangapi tumefikiria kuleta hizi takbira? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kuhuisha sunna, kurevive any sunna of the prophet, ukarevive, watu wameisahau, wewe ukaileta, waambiwa thawabu zako ni kubwa, kwa sababu umeileta sunna wakati watu wameghafilika, kama zama zetu leo tulivyokuwa tuko nazo, watu mughafala mkubwa tuliokuwa nao. Kwa hivyo tujaribuni sana ikhwatul majid, mengi ya kufanywa, amali yoyote nzuri weza kufanya, angalia ufanye. Lakini naomba nitoe tanabahi, tujue kuna amali kama Mwenyezi Mungu hupenda amali nzuri zaidi masiku haya, fanya na opposite pia. Madhambi Mungu huchukia zaidi, Mungu huchukia zaidi madhambi katika masiku haya. Leo sisi mabarobaro, mtu atoka na suruali fupi, Mtume akwambia alfakhidhu aura, madhambi aura ni tupu. Wewe mzazi wasikia raha, mwanao wa kike atoka, mashallah, buibui please call me, buibui let us see me through, buibui haluma jaratia majina yoyote unayotaka, follow me, Batwoman. Ndio maana hata zile movie zatoka Batman hakutaka kushindwa te Batwoman. Na wetu pia mashallah, sisi wazazi wa kiume habari hatujue madhambi mzazi unayo, Na mwanao pia atapata tena, Mungu hutukia zaidi. Na madhambi mengine makubwa ambayo kwamba ni ugonjwa wetu, Mungu atusamehe, kushindana. Itafika siku ya Arafa, sikiza mashindano sasa. Kwa nini tutukanane? Sibabu muslim fusuq, madhambi makubwa tukitukanana, wewe na rai yako sawa. Kwa hivyo pia tujue madhambi katika kutukanana, kuwekana chuki. Wataka kuswali Ijumaa swali, wataka kuswali Jumamosi, lakini tusekeane chuki tukatukanana. Watu wa Saudi, watu wa local, watu wa international, yani mpaka tumepeana majina ya mipira, international friendlies, international. Subhanallah, sisi tufika wapi? Kwa hivyo tujue ikiwa matendo mazuri Mungu hupenda, basi tujue na maovu Mungu pia huchukia zaidi. Sasa tuangalieni, wewe ni khatibu, simama juu utukane watu, usimbakishe mtu. Wewe mashallah follower, twaita wafuasi sugu, tukana watu, kisha tuangalie utafika wapi ikiwa Mwenyezi Mungu huchukia matendo zaidi katika masiku haya, na chuki tukiziweka tuangalie tutafika wapi. Kwa hivyo tuangalieni matendo yetu mazuri tunayoyafanya ni yapi, na mabaya ya mudhi Mwenyezi Mungu na yuachukia zaidi katika masiku 10 haya. Alhamdulillah, kila mmoja dini yuaijua, kila mmoja dini mashallah yuaijua, lakini maulama hutuambia ummati Muhammad, kila mmoja yuajua hili sawa, hili zuri, hili si sawa. Na baada ya watu kufuatiwa kuelezwa, lakini kwa nini hatuyafanyi mazuri ambayo kwamba kama leo tuliozungumza, kama ni takbira, swadaka, swau, zote zile ambazo kwamba wewe waweza kufanya, chaguo unaweza, lakini kwa nini hatuwezi kufanya? Tukitoka hapa tuache hapa msikitini, mpaka ukifika nyumbani ukiulizwa vipi mawaidha, shekhe, mawaidha mazuri bwana. Kama yule mmoja alitoka kutoka mawaidha, mashallah, akifika nyumbani aonekana ana huzuni. Mke wake amuuliza, bismillah, mawaidha kuhusu nini? Mashallah shekhe anzungumza. Anzungumza nini? Mashallah. Hiyo mashallah mpaka nlia mwisho. Mume wangu. Mashallah nini? Kumbe hayatote msikitini. Ndio maulama wakasema shida yetu ni kitu kimoja, hatuna hamu. Hamu ambapo kwamba Mtume ametuwekea sisi kama ummati Muhammad, ukiwa na nia, sallu ala nabi, ukiwa na nia katika ummati Muhammad kuwa mimi insha Allah Arafa nitafunga, mimi insha Allah Jumatatu leo siku ya pilau biriani, asiku shapita, kesho nayo kazi, Jumapili. Jumapili siwajua tena siku ya out na family, kufunga nayo itatadhiki. Jumatatu basi inshallah Jumatatu. Ukatiania siku yoyote wewe. Mtume katika hadithi sahiha asema kuwa mja wangu ikiwa atatiania akaika hamu ya kufanya jambo zuri lolote kisha asifanye, atiliwa thawabu moja kwa ile nia yako, na ukifanya wapewa thawabu 10. Hebu tuambie, tuko katika hali gani sisi? Tuko katika hali kweli ya kutofanya mambo mazuri, lakini yote ni nini? Hamu zetu. We sisi hamu yetu kubwa iko katika Idi leo. Atamnulia nini mtoto wangu? Atavaa nini mke wangu? Hamu kubwa, lakini hamu katika mambo ya ibada. Kwa hivyo lazima tutie nia tangu na sasa, uweke intention kwa mimi insha Allah, kama siwezi siku hizi tatu basi, kwa sababu innamal a'malu, ukifa at least basi ile nia unayo, lakini tusitie nia za kutezeana shere. Amin, inshallah Jumatatu, inshallah katika mdomo, ndani ya moyo. Ikifika Jumatatu, Jumatatu ziko nyingi, kuna Jumatatu tena nyingine itakayokuja, siku 9 itakuwa bado ziko Jumatatu iko, tasubiri. Mwenyezi Mungu atezewi shere. Huyo ni ibilisi watusumbua. Na ibilisi katika masiku 10 haya ana hajaonekana hata siku ya Ramadhani. Ramadhani ibilisi hufungwa, lakini hujasikia katika hadithi ya Mtume ibilisi au shaitani wakasirika, hujasikia. Kwa sababu nini? Ajua Ramadhani kuna wafuasi wangu, atamwambia mtu fulani kwa mimi naenda holiday, nenda off, nafungwa, lakini wewe fanya kazi yangu. Ndio tunato pigana vipanga, watu huibiana. Na Muislamu Sababu ajuazi wako watu wangu watafanya kazi yangu. Lakini siku hii ya Arafa, siku hizi 10 ya Arafa wa Ibilisi, katika hadithi sahih, shaitani huonekana siku ya Arafa ajigagaza katika mitanga, yualia, yuakasirika. Aulizwa kwa nini, asema ummati Muhammad leo ndio siku ya kusamehewa madhambi yao yote, miaka miwili waliokwenda haji, umri wao wote. Si hasara, si hasara Sheikh? Sisi hasara mtu akimwaga wali nyumbani, la haula wala quwata illa billah. Sisi hasara mtoto apoteze tupa ya maji skuli. Sisi hasara mfanyikazi wako auze loss. Lakini loss hii ya Ibilisi ambayo kwamba ukiwacha kufunga umepata hasara, Ibilisi huwa akasirika ukifunga ukiwa uko mbele mbele, ambao kwamba onekana hiyo ajigagaza na michanga udhurika, akasirika. Kwa hivyo Allah Allah, ikhwatul amajid, na nimejaribu sana kusisitiza hizi sunna. Naweza kuulizwa kwa nini shekhe wasisitiza sunna? Kwa sababu sunna sisi tumekuwa tumezitupa, yasikitisha. Na wengine twafanya madhambi katika masiku 10 bila kubali kitu chochote, hata habari hatuna. Wengine wadanganya mpaka kuuza mbuzi. Huyu mbuzi huyu, mashallah. Tena mtu hufanya mpaka istizai, huyu mbuzi is not made in China. Yani maana vitu vya China haviketi sana. Huyu mbuzi huyu, bi maana huyu mbuzi atakwambia ni original mzuri, kumbe maskini akudanganya. Twafanya madhambi ndani ya msiku mema. Kwa hivyo kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiangalie, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja atakuulizwa nyumbani kwako mfanya nini. Mimi nitaulizwa nimefikisha ujumbe, sikufikisha. Siku ya kiyama nitakuulizwa nilifikisha Rasulullah, nilifikisha Mwenyezi Mungu. Na wewe mzazi na sisi wataulizwa, je, mulifanya ambao kwamba mumeambiwa? Bali ima tutakuwa katika watu wawili, tutasema sami'na wa ata'na au sami'na. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una qawlan fattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum wa barakatuh.